Fanyeni mchakato wa kupata fedha ya dharura ya haraka, na mifereji hii, barabara ambazo zina changamoto kubwa ya kujaza maji sehemu moja, hakikisheni kwa fedha ya dharura tunaitumia fedha hiyo kujenga barabara hizi ziwe za kudumu, kujenga mitaro mikubwa kama ambavyo msemaji ameshauri. Ndio maelekezo yangu, nadhani Sefu umenisikia. Hayo ndio maelekezo yangu. Fedha dharura itafutwe haraka, tuangalie wapi tutaipata fedha hii ili tujenge mifereji ya kudumu, hasa katika majiji ambapo barabara husimama kwa sababu ya mvua kubwa na kusababisha mitaro midogo kushindwa kubeba maji yenye ukubwa zaidi. Kwa hiyo barabara ambazo tutakarabati kwa fedha ya dharura, hakikisheni barabara zile ambazo zinapaswa kupitika wakati wote ziwe zinapitika hata kama mvua itakuwa ya namna gani. Kwa hiyo maana yake mifereji ijengwe mikubwa kwenda baharini, mikubwa kabisa kama ambavyo tumeshauriwa na msemaji hapa. Kwa hiyo maelekezo ya kutafuta fedha hizi za dharura na kuelekeza naibu waziri, mtendaji wa TARURA na katibu mkuu, mkae tushauriane mara moja ili majiji yetu yote wakati wote yaendelee kupitika hata kama mvua itakuwa ya namna gani. Ndio maelekezo yangu. Nadhani nimeeleweka vizuri. Maelekezo yangu mengine, mameneja wa mikoa na wilaya, wakati huu wa mafuriko na mvua kubwa ndio wakati wa kukagua barabara zetu, ndio wakati wa kudesign barabara zetu ili tuweze kuzijenga zipitike hasa katika wakati wote. Maana yangu ni kwamba wakati wa mvua na mafuriko ndio wakati wa mimi kutoka ofisini na kwenda kukagua barabara zenye changamoto sana, ili barabara hizo tuziwekee mkakati wa kuzijenga kwenye kiwango cha kudumu kama ambavyo tumefanya kwenye maeneo mengine, ili wakati wa mafuriko zile barabara ambazo Watanzania wamezoea kuziona zinafurika, zimejaa maji, katika mafuriko yajayo barabara hizo zisiwe na changamoto tena ya kuwa ni changamoto ya kutopitika. Nadhani nimeeleweka vizuri. Daraja la Jangwani tayari tunaendelea na mchakato, maana yake tutakuwa na daraja la kisasa ambalo litasimamiwa na wenzetu wa TANROADS, lakini kwa kuwa fedha inatoka kwetu tutashirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunajenga daraja la kisasa kabisa. Na tumesikia concern ya mzee pale kwamba hatuwafikirie Watanzania, tunafikiria wa nje. Hata kule chuo kikuu wahandisi wanazalishwa, lakini majengo yakajengwa na wageni. Hiyo ni kweli, ni aibu. Kwa hiyo ni lazima tuondokane na fikra hizo za utegemezi. Lazima tuondokane na nyororo ya ubaguzi, tunaita nyororo ya ukoloni, kwa sababu bado ipo kwenye vichwa vyetu. Na bahati mbaya sana wale ambao wanakwenda kunegotiate huko, na hili nilisema kwa ndani, wanaokwenda kujadiliana hasa katika masharti magumu wanaowekea Watanzania, kwa sababu wengine wana watu mifukoni mwao, makampuni ya nje, ili wawape kazi watu wa nje. Huo ndio ukweli, na hii tumeshaizungumza sisi wenyewe ndani ya serikali, tumeambizana wanaokwenda kwenye mjadala. Na ndio maana hata kikao cha mwisho niliwaagiza watendaji wangu wakati wanakwenda kwenye mjadala hii mara ya mwisho, nikawaambia masharti haya na haya siyataki, na waambieni hao wanaotoa fedha, ikishindikana bora hiyo fedha ibaki. Niliwaambia, na wakaenda wakanegotiate kwa vile vile ambavyo sisi tunataka. Kwa hiyo inawezekana kama tunaamua, na kikubwa ni Watanzania kuwa wazalendo na kuwajali Watanzania wenzao, ndio kubwa, kwa sababu wanaopewa nafasi hizi kwenda kujadili wanaweka masharti magumu. Nimeona hapa masharti sio ya 20%, kufanya nini 20%, ni makorokoro ambayo wamewekewa watu wenye uwezo, makampuni ya nje. Kwa hiyo haya mwende mkajadili. Na yale yako kwenye uwezo wangu nileteeni wiki ijayo tufanye marekebisho mara moja, yale ambayo yako kwenye uwezo wangu. Sio tunazungumza hapa yanapita hapa yanatokea huku. Hakuna siasa kwenye hii. Tumedhamiria kuwasaidia wakandarasi wazawa, lazima tutende kwa vitendo. Sio tunazungumza inaishia hapa hapa, tunaitana mwakani haya haya, haiwezekani. Wakati wangu huu nilisema hapa, wakati wangu huu yale ambayo tunayazungumza, asiyetekeleza nitamuondoa, ambaye yuko kwenye uwezo wangu. Yule ambaye yuko kwenye uwezo wangu tutapendekeza kwenye mamlaka kumuondoa. Kwa hiyo maelekezo yangu, katibu mkuu, nendeni mkarekebishe haya. Na mimi niko serious kidogo na mnanifahamu. Kwa hiyo nendeni mkarekebishe yale ambayo yako kwangu, yaleteni. Yale yako kwenye sekta nyingine tuwaandikie na tuwaombe tufanye kikao ili kujadili mustakabali wa Watanzania. Kwa sababu inawezekana tungelianza hili miaka mingi, tungepata makampuni ya Watanzania ambayo yangekwenda kushindana hata huko nje. Lakini kwa sababu tumekalia, wapo kikundi cha watu ambao wao wananufaika na haya masharti magumu. Wapo wanaonufaika. Hii nawaambia uwazi tu. Atakayekasirika akasirike. Wapo watu wanaonufaika na masharti magumu kwa sababu wanajua watakaoomba watakaopata ni watu ambao pengine wamewaleta wenyewe hapa nchini. Kwa hiyo haya ni lazima tuweke uzalendo na kuwasaidia Watanzania.
Na ndio Rais wetu Dr. Samia ametutuma tuwashike mkono wa Tanzania. Kwa hiyo nadhani nimeeleweka, na sitegemei katibu mkuu zile kazi ambazo wanaweza kufanya Watanzania nikasikia mmewapa watu wa nje. Sitakubali. Sitakubali hata kidogo, na niko serious kwenye hili. Zile ambazo mlishindwa kunegotiate huko, hizo ziendelee. Lakini zile ambazo Watanzania wanapaswa kufanya wapewe wazawa wa Tanzania, na wawe Watanzania hasa, sio hii ya 51 kwa 40, hapana. Kwa hiyo huko katika vipengele vyenu angalieni na masharti yenu, hasa masharti katika kazi za kawaida, msiweke masharti magumu ya kuwafanya wazawa washindwe kutekeleza miradi hiyo. Ndio maelekezo yangu.